Kenya huwa tunasema like rumors is close to ukweli, but now what is trending in online space, it's speculation that Raila Amolo Odinga, the one who fought for this country, his health iko deteriorating kabisa and the guy is admitted in hospital. Despite that, this evening when you go to media all over, it is spreading that it might be something has happened. Mahali yako mzee, tunaomba azidi kupona. You know, some people normally take these things as a joke, wana joke na health ya mtu. When you look at the Twitter as they are running in your screen, unaangalia some are celebrating and some are even, yani imagine mtoto huyu mtu anachukuliaje, ama kama si hata si mtoto, bibi yake. The person is sick and you're already speculating that he might be no more. So this is the question we are asking. There is high presence of police officers at the Lee funerals. It doesn't mean that huyo lazima akuwe ni Raila Amolo Odinga. So what we normally say that let's get out of the speculation and wait for the real things, kitu ambacho itakwambia yenyewe this is what is there and this is what is there. So kitu ingine mi ushangaa like hapa kwa Kenya 10 podcast, unaweza pata trends zingine someone celebrating someone's life, so unashangaa ni Kenya gani anaishi. Hii kufa kila mtu atagenya, tunasemanga hivyo, nitagenya, mwingine atagenya. Si lazima ati mtu huyu akiwa kwa critical iko condition bad, so some people wana take advantage ku spread the wrong rumors about health ya msee. Unangoja tu at least tupate the real issue or rather tupate the real cause ama tupate the real valid information ya kusema okay, mzee anaendelea hivi na hivi, kwa sababu Raila is a statesman, si mtu labda tunaweza chukulia tu hivi kama labda mimi hapa ama labda mtu mwingine mwenye yani akienda ana ile big influence kwa jamii. But sasa the big question inabaki no mzee saa hii at least angekuwa anajihusisha na hii mambo na politics. If mimi ningependelea kama hata ningekuwa mtoto wake ama mjukuu wake ama hivi, ningemuadvise at this age ni kutulia ukae nyumbani. You know, this is the age old people, hata kama uko na pesa namna gani, we have these diseases zenye hazina adabu, pressure itakupata inaitwangaje, diabetic inaweza kutwanga, alafu pia tuko na magonjwa za uzee zinataka tu tulie kwa keja ama tulie tu home, si mara meeting mara uko huko mara uko huku. Yeye angetulia tu, advice poa, ange retire from politics ama afanye kile kitu at least yenye haitaki labda akae for long. Umekaa tu mahali meeting, we go for meeting for almost even 6 hours, mmeketi tu chini. So mzee tunamwombea mazuri, wacha apone. Akishapona tutajua what we shall do. Na anybody labda ananilisten na anako karibu na mzee, kitu anaweza fanya advice mzee akae nyumbani. Wakenya tunampenda hata kama alitufail akajoin hand na Kasongo, lakini bado tunasema ni jamaa amefightia hii country na ni jamaa tunazidi kumheshimu na ni jamaa tunazidi kumuenzi Raila Amolo Odinga. Mahali upo as Kenya Trend Podcast tunakuwishia quick recovery and we condemn all these speculations, rumors ya mtu bila kuverify any information. Anasema oh, this happening, this happening. Hiyo maneno wacha tuachane nayo na tuzidi kuangalia Saja atatupea nini kesho. Mimi hapa Kenya Trends, in case labda umewatch hadi hapa, unaweza fanyaje? At least mimi nasemanga click that subscribe buttons, tuzidi kumove na tuzidi kuwa big number. With that guys, bye bye.